Juni 8, 2025 ndio ile siku ambayo inasubiriwa kwa hamu, ambapo mwanasoka wa kimataifa wa Tanzania anayecheza soka Brighton ya wanawake Aisha Masaka akiwa na mtangazaji wa Clouds FM na msanii wa Bongo Flava Frida Amani watacheza mechi yao ya hisani. Hapa ni timu Frida Amani na huku ni timu Aisha Masaka, lakini lengo ikiwa ni mchezo wa hisani wa kukusanya pesa kwa ajili ya kujenga shule Lindi.
Naitwa Frida Amani kutokea team Frida Amani ambao kesho inaenda kumfunga magoli mengi sana timu Masaka. Kabla tujaenda mbali, naomba niwaambie kwa nini hii mechi ni muhimu sana. Kwanza hii mechi ni statement kwa mabinti wote wa Kitanzania kwamba unaweza ukafanya zaidi ya kile ambacho umekuwa ukikifanya. Unaweza ukatimiza ndoto zako. Ni mechi ambayo inachezwa na mabinti wawili ambao wako kwenye ndoto zao na wanazifanya, japokuwa kuna ugumu mwingi sana tunaelewa kwenye ndoto kama hizi. Nazungumza kuanzia kwenye rap, sio kitu kirahisi kumuona binti anakifanya na kwenye level ambayo unaifanya, lakini pia nazungumza kwenye football, sio rahisi kuona binti kama Aisha Masaka akifanya na anafanya kwa ukubwa ambao anafanya. Tukumbushane jambo lingine ambalo ni kubwa zaidi, football inaendelea kuwa kubwa sana sasa hivi Tanzania, na kwa mabinti inaendelea kufanya vizuri. Tuna zaidi ya wachezaji 10 wa Kitanzania ambao wanacheza ligi ya nje. So that's a win for us. Na ndio maana natamani sana mabinti Tanzania nzima kwa ujumla, kuanzia vijana tuje tu support, wazazi, familia. Hii ni proof. Wakati Professor J anabadilisha industry nzima ya muziki na kufanya muziki usionekane uhuni na muziki unaweza kufanya mabadiliko, watu walisupport kwa aina mbalimbali, kuanzia wanawake na wanaume. So naamini pia kwa sisi hili ni jambo kubwa sana. So naombeni niwakaribishe mje mtu support. Tuje sasa kwenye mechi yenyewe, mabibi na mabwana. Of course I've got a great team. Mimi nimejipanga, niko serious. Masaka najua anachezea huko Uingereza. Mambo gani bana? So mimi nawakaribisha watu waje wa experience quality football. Nina timu ambayo ni nzuri na mimi siku, kwa sababu ninaelewa umuhimu wa kwamba timu inabidi iwe na kocha wa maana. Sijaja hapa mwenyewe, mkimuuliza huyu kama ana kocha ataambia ana kocha. Sasa timu gani haina kocha mpaka sasa hivi? Wanaenda kucheza kitu gani? So nimekuja, niko vizuri na nimejipanga, nina kocha wangu. Mimi nitawapa story moja. Nimekuwa na kulelewa Arusha. Akati nakuwa mpira wakati ulikuwa uko mkubwa, mimi ndo nilikuwa shabiki mkubwa sana wa mpira kwa kipindi hicho, kwa sababu ya Chelsea. Mourinho alikuwa ni my favorite, yani alikuwa ni kocha noma kabisa. Naizungumza kipindi cha kina Didier Drogba, si ndio? Ilikuwa ni great, yani ni kitu ambacho nilikuwa nakienjoy. Sasa nikaja nikakutana na kocha ambaye Tanzania ana level hiyo, anaitwa Edna Mourinho, ndio kocha wangu. Mabibi na mabwana, funga sana huyu, atanitambua mimi kesho. Asanteni.
Kwanza ni kitu kizuri ambacho wamekuja nacho kwa sababu tunataka tukuze vijana wa kike ambao wako mtaani na ambao wana ndoto mbalimbali, kwa sababu kuna marefarees, kuna makocha, kuna waimbaji. Kwa hiyo tunagusa kila eneo, kwa maana kwamba tunataka kila Mtanzania ambaye ni mwanamke aweze kutimiza ndoto zake bila kujali changamoto. Kwa hiyo kitu ambacho akina Aisha na Frida wamekifanya ni kitu kizuri. Nafikiri ndio the first time tunafanya Tanzania, na kitaleta mwamko mzuri kwa watu wengine ambao wanatizama sisi ambao tumepitia humo mpaka kufikia leo. Lakini niseme kwamba hili jambo linaweza likaokoa maisha ya watu wengi sana mtaani, kwa sababu wanaenda kufanya kitu cha tofauti, na kwa sababu mechi yenyewe itakuwa live na kuna mechi za watoto pia zitachezwa pale kwa watoto wa kike, na tukiwemo sisi pia ambao ni wachezaji wa zamani tutakuwepo pale. Kwa hiyo watu wengi ambao hawajawahi kutushuhudia wakati tunacheza, nafikiri kesho ndio fursa nzuri ambayo ya kutuona sisi tukionyesha kile ambacho tumekifanya wakati tunacheza kabla hatujawa makocha. Lakini pia niseme sasa hivi wachezaji wengi wa kike wa Tanzania wanacheza nje ya Tanzania. Ni kitu kikubwa ambacho Tanzania inapaswa kujivunia, na hii haiwezi kutokea bahati mbaya, kwa sababu tunafanya vitu kama hivi kuona ni watu gani ambao wanafanya wametutangulia, kuhakikisha kwamba nao wanafika. Leo Aisha Masaka anacheza Uingereza, kuna kijana ambaye yuko mtaani anatamani kufika kwenye level za Aisha Masaka. Kwa hiyo kesho anaweza kwenda kuona kitu cha tofauti na akaamini kwamba ndoto yake inaweza ikatimia.
Naitwa Aisha Hamis Masaka, mchezaji wa timu ya Aisha Masaka ambayo tunacheza kesho. Tunaomba wadau, mashabiki wajitokeze kesho. Hii siku tumeisubiria sana, tumeiandaa sana, hatimaye inakaribia kesho. Mashabiki wajitokeze kwa wingi kuja kutusapoti.
Uwepo wao ni muhimu sana kwenye hii mechi ya hisani. Kitakachopatikana kinarudishwa kwa jamii. So karibuni tuje tumbonde huyu msichana. Nina kikosi kizuri cha kumfunga. Nawakaribisha mje muangalie mpira mzuri. Mechi lazima iondoke na magoli mengi. Au unasema? Wewe ushakubali
We.
Okay, yeah guys, so ngoja nimpe nafasi na nione kama atasema nini.
Maliza na baadhi ya watu kwenye kikosi chako, umesema una kikosi.
Okay, sijui nikianza kutaja kikosi changu kipana, sijui kama ataanza kuogopa sasa hivi. Nina wachezaji professional player, you know. Timu yangu professional player.
I know.
So wachezaji ni wengi, siwezi kuwataja hapa majina yote, but wachezaji ambao wote mashabiki mnatamani kuwaona watakuwepo. So tunaomba mjitokeze kesho KMC